Kuna siku moja mtu aliniambia kwamba hivi Neema, unavyoniambia ni kwa ajili nikupe kazi ya social media management, sijui kwenye peji zangu, unakuwa unafanya nini labda? Yaani kitu gani cha muhimu sana ambacho mimi nitanufaika? Ina maana ni kunipostia tu, kwa sababu hata kuposti mimi naweza, kumbuka, sio kama sijui kuposti. Najua kuposti, ila nataka kujua kitu gani cha muhimu ambacho kitanifanya mimi nione kweli nimpe Neema 300,000 ili awe ananipostia kwenye ukurasa wangu. Imagine wewe ungeulizwa swali kama hilo sasa hivi, ungejibu nini? Na hayo ndo maswali ambayo utaenda kuulizwa endapo ukimapproach mtu ukamwambia okay, naomba nikusaidie nifanye kazi ya social media management kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii. Lazima tu atakuuliza utakuwa unafanya nini? Yaani sababu ambazo zinapelekea mimi niache kuposti mwenyewe nikupe wewe. Fikiria, andika majibu yako. Basi hata mimi nilikuwa napitia changamoto hizo, ndio maana nikasema no, katika mafunzo haya lazima nikuambie umuhimu wa kumwajiri social media manager. Najua wewe sio mtu ambaye unaajiri, wewe unaenda kuajiriwa as a social media manager. Lakini sasa watakuuliza kwa nini tukuajiri. Sasa hapa kuna sababu kama 10 ambazo nimekuwekea zitakazo kusaidia wewe kujitetea au kuwaelewesha brand. Sio kujitetea, ni kuwaelewesha tu kwamba kwa nini uniajiri mimi as a professional social media kufanya kazi zako za mtandaoni. Nitataja sababu chache, nyingine nitaziandika kwenye caption. So usiache kusoma caption chini ya video hizi. Kwanza kabisa, kwa nini watu wanaajiri social media manager kwenye peji zao? Watu wa nje wameshajua haya mambo, lakini wabongo bado hawajajua hiki kitu. Ukimwajiri social media manager, kwanza kabisa unaokoa muda. Imagine wewe ni mtu una kampuni yako, wewe ni CEO au wewe ndo mkurugenzi wa hiyo kampuni au wewe ni mfanyabiashara tu una page yako. Asubuhi ukafuatilie mzigo, asubuhi ukafuatilie kama biashara imefunguliwa, asubuhi ufuatilie kama kila kitu kipo sawa, halafu uposti mtandaoni ujibu watu. Tayari hapo kuna muda unaupoteza, muda ambao ungefanya majukumu yako mengine unaupoteza kwenye kukaa kufikiria cha kuposti, kudesign posti na kuposti mtandaoni. Kwa sababu ya kwanza kwa nini makampuni mengi ama watu wengi wanaajiri social media manager ni kuokoa muda. Hawapendi kutumia muda wao mwingi kwenye mitandao ya kijamii, wanahitaji kutumia muda wao mwingi kwenye shughuli nyingine za kuzalisha, alafu kwenye social media wanamwajiri mtu. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kwanza kwa nini mtu akuajiri as a social media manager, kusevu muda kwenye mambo yake. Lakini sababu ya pili, sababu zipo ni nyingi, lakini nimeziandaa zote. Nimesema nitataja chache, nyingine nitakuwekea kwenye caption. Sababu nyingine ya pili ni kuwa na maudhui yenye ushawishi. Kumbuka kule tulisema as a social media manager lazima ujue skills za copywriting. Sasa huwezi ukamshawishi kila mtu ambaye ana own page mtandaoni ya biashara ajifunze copywriting. Not necessary. Mtu ashatafuta hela zake, ana biashara yake, amefungua sehemu yake ya juice, amefungua restaurant yake, then ukamwambia aanze kujifunza tena copywriting. No. Wewe as a professional social media manager ndo utataka kumuonyesha sasa kwamba utapata maudhui yenye ushawishi, yenye kuvutia watu kuendelea kufuatilia vitu vyako mtandaoni, yenye ushawishi wa kuendelea kuwafanya watu wazidi kununua ama kufuatilia services unazozitoa. Lakini kukuza brand. Brand ya mtandaoni haiwezi kukua tu kwa kukaa tu eti umeposti leo mara moja, kesho hujaposti, kesho kutwa tena ukaposti. Unavyokuwa na consistency ya kuposti kila siku vitu vyenye mwendelezo, brand inazidi kukua. Kwa hiyo hizo ni sababu zote ambazo wewe kama social media manager unaweza ukampa mtu ili aone kwamba okay, kumbe inabidi ni mwajiri kweli social media manager kwa sababu watu wenzangu brand zao zinakuwa mtandaoni, mimi yangu haikui kwa sababu niko busy na kazi, sina muda wa kuposti kila siku. Lakini kitu kingine ni kuwa karibu na wateja wako. Mwambie mtu ukiniajiri mimi as a social media manager, ni kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia ni kuwa karibu na wateja wako. Unakuta mtu ni mfanyabiashara, ana kampuni yake nzuri tu au ana biashara yake nzuri tu, watu wanajibu mtandaoni, watu wanauliza kwenye comment, watu wanauliza DM. Kwa sababu ya ubize kwenye ile biashara yake anashindwa kuwa karibu nao, anashindwa kuwajibu vitu ambavyo wanaviulizia. Kwa hiyo tayari yeye anapoteza ukaribu na wateja wake. Mwisho wa siku wale wateja wanahama, wanaenda kwa competitor wake ambaye yupo active mtandaoni, ambaye huenda ana social media manager. Kwa sababu kama hizi ukimpa mtu akichomoa, huyo ni mchawi, alikuwa tu hataki kumwajiri social media manager.
Sababu nyingine unaweza kumwambia unatakiwa kuendana na kasi ya washindani wako. Washindani wako wote angalia, na unatakiwa ujue mtu unavyompata tu mteja wako, jua washindani wake ni wakina nani, washindani wake wako vizuri kwenye mitandao. Kama wapo vizuri, kamueleze kwamba washindani wako wapo vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukicheza unazidi kushuka, washindani wako wanapanda. Au washindani wako hawako vizuri. Kwa wewe ukimwajiri social media manager, ukiwa active mtandaoni muda wote, ukijenga ukaribu na wateja wako, tayari utawaacha mbali washindani wako. Hizi zote ni sababu ambazo ukimpa mtu ni ngumu kuchomoa. Huyo mtu nakwambia labda awe alikuwa hataki kumwajiri social media manager. Sababu nyingine, kuwa na mwendelezo, kuwa na consistency ya kuposti mtandaoni kila siku, lakini pia itasaidia uwepo wako mtandaoni kila siku, kila wakati, kwa sababu social media manager kazi yake ni kuwepo tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hawezi kukaa eti dakika 5 10 hajaingia kwenye peji yako, ni uongo. Lakini pia engagement ya mtandaoni inakuwa the way watu wanavyouliza kitu na kuwajibu wakati huo huo, tayari engagement inakuwa. Mitandao ya kijamii na shumu kwamba page yako ina engagement kubwa, na wao wanaisogeza kwa watu wengine ili iweze kuonekana zaidi. Nimesema zipo nyingine, kama kuna ambazo zimebaki nitaziongezea kwenye caption. I hope ukienda kuomba kazi au ukiitwa kufanya kazi as a social media manager kwenye interview, maswali utakayoulizwa kuna moja ambalo litatokana na haya leo ambayo nimekupa. So zingatia sana hivi vitu, kama una take note, take note, viweke, vipitie, jifunze kila siku ili yasije yakakutokea puani siku unaulizwa kwa nini tunakuajiri kama social media manager, ukasema tu mnaniajiri kwa sababu ya kuposti. Hapana. Okay. Mambo mengine ambayo yatakufanya as a social media manager umpate mteja kwa haraka. Hapa ni jinsi sasa ya kumpata huyu mteja. Ndio umeshamuelewesha kwamba utamfanyia kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Lakini kumbuka kwamba kumpata mteja alipe pesa, aamue kukukabidhi wewe 500,000 ili ufanye kazi ya social media management, sometimes kinaweza kikawa ni kitu kigumu. So na kusaidia mbinu ambazo zitakuwezesha wewe as a beginner kupata wateja. Najua social media managers wengi wanaojifunzaga, ukiwaambia hichi kitu hawakikubali, hawataki, lakini huo ndio ukweli. Sitaki kukuambia sana mambo yangu kwa sababu utaona kama oh, Neema ananionea na nini, lakini mimi nishawahi kumanage page za watu zaidi ya miezi 2, lakini sikulipwa chochote. Nafanya ili nijinoe mimi nione ujuzi wangu kweli unafanya kazi. Nafanya ili nipate reference nikienda kwa mtu mwingine nimwambie kwamba mimi nimesha manage page ya mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo sasa hapa nakusaidia mbinu zako wewe ambazo utazitumia ili kupata mteja. Umeshampata mteja, umeongea naye na nini na nini, ile kuconfirm sasa mfanye kazi na wewe, vitu gani utavitumia. Kitu cha kwanza ambacho mimi nilikuwa nakitumia sana ni kutoa ofa. Najua ukisema neno ofa ni neno linalopendwa na watu wengi. Ukimwambia tu mtu kwamba utampa ofa, hakuna mtu anaye regret kwenye ofa. Kila mtu anapenda, hata wafanyabiashara wengi wanatushinda hapo hapo wanapoanzaga kutuambia oh, hii bidhaa inapatikana kwa bei ya ofa. So ukimwambia mtu utampa ofa ni kitu ambacho hawezi kuelewa na hawezi kukataa. So wewe kama social media manager unamwambia kabisa mfanyabiashara kwamba bajeti yako kwa mwezi labda utamchaji 500,000 au utamchaji 400,000 au utamchaji 100,000, whatever the case ambavyo unaona wewe unaweza ukamchaji. Sitaongelea sana hapa maswala ya price setting, ni vitu ambavyo ni vya mbeleni huko vitakuwepo. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho wewe unaweza ukampa mtu ukishamuona huyu ni mteja ambaye yupo serious na anataka kweli hii biashara tuifanye, unamwambia okay, utampa ofa labda ya kumanage page yake ndani ya wiki 2, aone nini utafanya au aone mabadiliko gani utafanya. Au unaweza ukampa hata ofa ya mwezi. Mwingine unamwambia kabisa lipia miezi 3 ya mbeleni, lakini huu mwezi ambao tunaanza nakupa ofa. Au lipia mwezi mmoja unaokuja ili nione, lakini huu mwezi ambao tunaanza nakupa ofa nitafanya bure. Hiyo ni njia rahisi ya kumkamata mteja. Kumbuka ule mwezi ambao anakupa kwa bei, unampa kwa bei ya ofa. Ukifanya vizuri hawezi kukataa eti mwezi mwingine Usifanye naye kazi, otherwise wewe uwe hujafanya vizuri. Lakini nakuhakikishia ule mwezi mmoja ambao anakupa, wengine anaweza akakupa hata ule mwezi mmoja, baada ya mwisho wa mwezi ukifika anakulipa, pamoja na kwamba ulimwambia ni ofa, lakini anakulipa kutokana na kwamba anaona content zimekuwa posted vizuri, watu wanajibiwa mtandaoni kwa wakati, account inapata engagement. Kwa nini yeye asikubali kukuajiri as a social media manager? Kwa njia ya kwanza kabisa itakayokusaidia wewe kumpata mteja wako wa kwanza au wa pili yoyote yule ni kutoa ka ofa. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi ni professional ndio, lakini sina hizo ofa sana kwa sababu tayari mimi nina watu wengi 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 ambao nimefanya nao kazi as a social media manager na uwezo wa kumuonesha mtu. Lakini ikitokea yule potential, nasema potential client ambaye hata mimi mwenyewe nasema huyu namtaka, akiniambia nitoe ofa au mimi mwenyewe nikiona hapa ili nimkamate huyu mtu, naweza nikampa ofa ya mwezi mmoja au ya wiki mbili. Na mara nyingi mimi huwa nampa ofa ya content, yani nampa ofa ambayo imegawanyika kwamba okay, nitafanya kazi ya social media management, lakini unatakiwa ulipie labda bei ya matangazo, price yake itakuwa hivi hapa, labda kushoot video price yake itakuwa hivi hapa, hivi hapa. Lakini issue ya kumanage social media mimi ndo nitakupa tu kama offer, kuposti na kujibu watu. Kwa mimi price zangu nimezigawa, kama mtu anahitaji kushoot video, anahitaji sijui graphics, anahitaji content hivyo. Kwa wewe ambaye unaanza, najua uwezi ukagawa vitu vyako hivyo, wewe utampa mtu package tu moja ya social media management kwa ujumla. Kwa ukitoa offer, unampa uhuru mtu wa kuanza sasa kuingia kufanya kazi na wewe. Na akishaingia kufanya kazi na wewe ndani ya mwezi mmoja, kama umefanya vizuri, ni ngumu sana huyu mtu kukuacha. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kutoa offer. Lakini pia jifunze kutoa guarantee kwa mteja wako. Jifunze vitu ambavyo wewe una uwezo navyo. Yaani ukishajijua kwamba wewe ni master wa kuandika caption, wewe ni master wa kuandika copy za matangazo, mpe guarantee. Ukishajijua wewe ni master wa kufanya matangazo, mpe guarantee mteja wako kwamba bwana, mimi nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Nahitaji labda graphics designer wa kufanya naye kazi, nahitaji videographer wa kufanya naye kazi, nahitaji budget ya shilingi ngapi ya matangazo kwa mwezi. Then na mimi nitatoa labda hiki na hiki au nitafanya hiki na hiki. Baada ya miezi miwili, followers wako watakuwa hapa, engagement yako itakuwa hapa, account yako itakuwa hivi. Kwa hiyo ukimpa guarantee, mtu anakaa miezi miwili mitatu akijua kabisa kwamba no, nasubiri matokeo kwa sababu huyu mtu aliniambia guarantee yangu nitapata hiki baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo sasa kitakacho kufanya wewe usiendelee na yule mtu ni kama tu. Kwa kumalizia episodi yetu nzuri hii, napenda tu niongelee kitu ambacho nilishawahi kusema kwenye video za kwanza kabisa kwamba kuna malipo yanaweza yakawa yanatofautiana baina ya social media mmoja na mwingine. Na hapa nataka niongelee tu sasa vile vitu ambavyo vinapelekea social media mmoja kulipwa pesa nyingi zaidi na social media mwingine kulipwa pesa ndogo. Na ni kitu ambacho as a beginner hata haikutakiwa tu nikwambie, lakini nakwambia ili uweze kuwa na uelewa huo, hata baadaye unapoona unazidi kukua ujue ni namna gani ambavyo unaweza kuongeza price zako kwenye kazi yako. Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea social media mmoja kulipwa pesa kubwa zaidi ya mwingine ni value, thamani alionayo yule social media manager. Thamani ya social media manager inaangaliwa kwenye vitu gani? Thamani ya social media manager inaangaliwa kwenye kile kitu ambacho anadeliver. Mfano, social media manager akiwa amefanya kazi na brand kubwa tofauti tofauti, na zile brand zote katika ufanyaji wake wa kazi zikaleta matokeo makubwa, tayari yule mtu value yake inakuwa kubwa. Tayari yule mtu hata akienda kwa mteja mwingine lazima pesa yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo amefanya kazi na brand kubwa au amefanya kazi na brand tofauti tofauti, lakini katika ufanyaji wake wa kazi zile kazi alizozifanya zimeleta matokeo makubwa. Hiki kinapelekea sana social media manager huyu kulipwa pesa nyingi zaidi kuliko mtu mwingine au kuliko social media manager mwingine. Kitu cha pili ambacho kinapelekea social media manager kulipwa pesa nyingi zaidi kuliko mwenzake ni status. Status ya mtu alionayo, jina lake. Kuna watu wengine tu wanaangalia mtu akimwajiri mtu kama ana jina kubwa. Ushasikiaga wale watu mabibi harusi wanakuambia, mimi nataka MC wangu awe Garabii, mimi nataka MC wangu awe MC sijui Nsena au MC nani.
Kwa hiyo unakuta ni status, jina la yule mtu lishaaminika kwamba huyu mtu kwenye mambo ya social media bwana, huyu ndo guru. Kwa unakuta yule social media manager unakuta hana skills nyingi hizo hata za kumzidi huyo mtu mwingine, hana ujuzi huo wa kuwazidi watu wengine, lakini analipwa pesa nyingi kutokana na jina. Ameshajijengea jina mtandaoni, watu wanamfuatilia, watu wanamjua as a social media manager. Kwa wewe unavyotaka sasa kumchukua yule awe social media manager kwenye brand yako, au mfanyabiashara au kampuni inavyomchukua, tayari yule mtu lazima atachaji hela kubwa. Kwanza demand yake ni kubwa, watu wanaomhitaji ni wengi. Kwa pia hata wewe ambaye unatarajia baadaye kuja kuongeza price zako as a social media manager, najua sasa hivi unaanza utachaji kwa vyovyote vile, lakini fanya kazi ukijua kwamba unatakiwa uhakikishe value yako unakuja kuiona, value yako inakuja kuonekana baadaye na watu wengine ili waweze kukulipa pesa nzuri. Lakini pia endelea kujenga community zako kwenye mitandao ya kijamii. Tengeneza jina, watu wakufahamu una uwezo wa kufanya nini, ili hata baadaye uweze kuattract watu ambao watakulipa pesa kubwa. Lakini ndo tunasema kwamba vitu vingine kama demand ikiongezeka ya social media manager na yule mtu kama ana ujuzi na yeye anahitajika na watu wengi, kwa anachofanya anaamua tu kwamba okay, ili sasa kupunguza watu wanaonihitaji naongeza price zangu. Nikiongeza price zangu labda package ya milioni 1 kwa mwezi kwa ajili ya social media management, tayari watu watakaonihitaji ni wachache, lakini thamani yangu inazidi kupanda. Lakini wengine ndo kama hivyo, wamefanya hizo personal brand, wamejipromote wenyewe kwa namna wanavyojua wao, ikafika level kwamba yeye ndo top, watu wanamuona kama ndo top, sio kama yeye ndo anajua sana, ila ile brand aliyoitengeneza inamfanya alipwe pesa kubwa. Kwa hiyo na wewe kama umeanza kujifunza kozi hii as a beginner, as a social media manager, unatakiwa ujue namna ya kufanya ili at the end of the day uweze kuattract watu ambao watakulipa pesa kubwa. Bye bye and see you in the next episode.